Mimi ni brother yake mama ya mtoto. Kuna kisanga ilitokea asubuhi. Asubuhi sister yangu alikuja akaniita, akaniambia mtoto wake alipotea usiku. Sister yangu alimtafuta usiku, wakamkosa. Asubuhi akakuja akaniita. Kumtafuta huyo kijana ni mimi nimeajiri huyo kijana, huyo alirape huyo mtoto. Sasa kuamuka huyo kijana akakuja akaanzia hata yeye kumtafuta. Kwa muda chache kijana alikuja akatuambia amempata. Kufuatilia kufuatilia, nikaenda kutafuta huyo msichana. Msichana nikamwambia nitamchapa aongee ukweli. Msichana akanipee ukweli yote. Akaniambia huyo mfanyikazi wangu alikuja akamwambia akampe maembe, akamdanganyilia na maembe. Akamwambia wateremuke hapo chini ampe maembe. Msichana na yeye juu hakuangi sawa kabisa, akaenda akampeleka, akamwambia tufike pale halafu nirudi. Kijana akasukuma mtoto juu ilikuwa usiku, akaenda na yeye. Kulingana venye mtoto ananielezea. Sasa asubuhi kijana akakuja akaniambia amepata mtoto, tukamwendea. Kukuja kijana alikuwa anataka kutoroka. Juu alikuwa kwa nyumba, alikuwa anataka kutoroka. Akitoka akakatwa na mabati kichwa. Tukajaribu kung'ang'ana kung'ang'ana na yeye. Kijana karibu atushinde, tukiwa na mzee tukamshika. Tulimshika tukapigia polisi. Polisi wakatuambia tujaribu venye tutaweza tumlete. Si tukang'ang'ana na mzee venye tuliweza, tukamfunga na kamba tukamleta hapa kwa polisi. Sasa tunataka tusaidiwe. Tusaidiwe venye tunaweza fuatilia hiyo maneno. Tunaweza fuatilia hiyo maneno.
Nataka kusema hii maneno imefanyika hii area ya Mwadidoko Mugambashula, imefanyika nyumbani moja ambapo tuko na huyu msichana ambaye akili yake sio sawa na amekuwa akikaa na mama yake na wazazi wake, kama tuko na babu yake hapa, tuko na anko yake. Na vile kumetendeka, huyu msichana alipotea jana usiku na kupotea, wakamtafuta wakamtafuta mpaka asubuhi, na asubuhi sasa ndio wameweza kupata huyu mtoto, na ile njia wamempata nayo ni mtu mwenye alikuwa ameajiriwa huko na ametoka mbali sana huko Bungoma, akaajiriwa tu huko nyumbani. Na huyu mtu kulingana na vile huyu mtoto anaongea, sababu anaweza kujiongelesha kidogo na anasema vile kulienda, inaonekana sio mara ya kwanza amekuwa akilala na huyu msichana, amekuwa akimshika kwa nguvu. Na hii familia wakati imechukua hatua ya kupigia polisi simu wenye wako karibu, ile kitu amefanya ni kuambiwa leteni huyo mtu hapa polisi, na wakamleta hapa. Sasa tunashindwa, hii kitendo imefanyika, hata ni vile hao wako na nguvu, mtu angekuwa ametoroka.
Mtoto wangu alipotea saa 1 ya usiku. Nilimtafuta akakosa kabisa. Alafu asubuhi nilimpata. Nilimpata akiwa alikuwa anarapiwa na mvulana mmoja anaitwa Frendi. Alipoamka alikuta nikimtafuta. Alisema hebu niende nikamtafute. Alienda akamtoa mahali alikuwa alimuweka. Alikuja na yeye akasema alimuona mahali. Aniko yake alienda akamsukua, akakuja akaongea ukweli. Monica kutoka utotoni wake hakuwa sawa, alikuwa na mental disability. Alisoma kutoka class 1 mpaka 7 akatoka. Na kwa hivyo kutoka saa hiyo tunakaa na yeye huko nyumbani akinisaidia kazi ya nyumbani.
Rugamire hau.
Arageu.
Tukire twakuma batagita kindu kiuru ona nika turaingirirwa bai.
Ona nduga ni baadhi ya arĩa mambũra
Turaingirirwa bai kuingirirwa thi kwa daktari wajiandikia ati ni nini mnataka.
Aguka.
Niguo.
No kũmathiũrũrũkia ta ndakora makĩthomera ũyũ.
Ndunanjita kinya umbwa ni borithi.
Ndaigua agĩkũrumwo muking'ang'ana akienda kũra.
Nini.
Thutha wa kũbũra borithi mũgĩre marega.
Maregana ini.
That's the story.
Naga nake abatemwa ni ibati nging'ang'ana nake ii.
Yes.
Akiura ii nibo tugucindanaga nake bi guku riu arona ona nginya nani guku ni mungunyangu.
Ninyu muretire guku borithi kana mugirire?
Nitumuretire nimavurire manjita ati tumurete.
No muretire? Good.
Iga maya mwaki nikio ona ngihura.